Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma ya SUMATRA mkoani Tanga limeendesha kongamano la kupinga ajali barabarani ambazo zimeonekana kukithiri katika siku za hivi karibuni. Kutoka Tanga, mwenzetu Gift Keka yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Wadau.
Suala la ajali limeonekana kukithiri sana katika maeneo mbalimbali nchini kwa siku za hivi karibuni, ambapo wanafunzi wa shule za msingi wameonekana kuwa wahanga wakubwa katika matukio ya kugongwa na magari. Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za SUMATRA mkoa wa Tanga wameshindwa kuvumilia mwendelezo wa ajali hizo na kulazimika kuandaa kongamano la kupinga ajali hizo.
Kama wasemaji wa wasafiri tumeona tupaze sauti, na kama ulivyoona mabango yetu yanavyosomeka, tumefikisha ujumbe kwa njia mbalimbali ili hatimaye wadau wanaohusika wachukue hatua.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wahanga wakubwa katika matukio mbalimbali ya ajali, ambapo wameeleza adha wanayokumbana nayo wakati wakisafiri kwenda mashuleni.
Natokea kwa kiziwi, anashuka sehemu fulani, hawezi kuongea. Konda aweza kumwambia hapa hapa hapa, konda akafikiria huyu anashuka wapi, gari ikapita.
Tuwa tumesoma kwenye kituo cha kusubiria daladala, gari ikija kama vile konda anasema wanafunzi hakuna kupanda.
Kwa upande wake, Margaret Singano ambaye ni mwalimu wa elimu maalumu ametoa rai kwa serikali kuendelea kuwachukulia hatua za kisheria madereva wanaovunja sheria kwa makusudi.
Madereva huwa hawaangalii zaidi, wengi wao, baadhi wanatii, lakini wengi wao huwa hawaangalii zile alama za pundamilia kwamba wanaruhusu kwamba waendao kwa miguu kupita.
Klabu tano zimeshiriki kutoa elimu kwa njia ya uimbaji katika kongamano hilo ambazo ni shule ya msingi Chuda, Indian Ocean, shule ya sekondari Mikanjuni, Propetral na Usagara.